Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana. Wanakwambia chunga sana mahusiano ya watu ambao walikuwa ni wapenzi na waliweza kupendana sana, na isitoshe kama waliweza kupata mpaka familia kwa maana ya watoto. Watu hao kuachana huwa inakuwa ni ngumu sana. Bwana, taarifa kubwa ni kwamba mahaba yamenoga kuelekea siku ya tarehe 14 ya mwezi wa pili, ambapo itakuwa ni siku ya Valentine ambayo ni siku ya kesho. Wawili hawa wameamua sasa kuvunja ukimya, na hapa naweza nikasema kwamba wambea wanayo kazi kubwa zaidi ya kuweza kufanya, kwa sababu wawili hawa si watu ambao wakubeza au watu ambao wanapenda kufanya vitu ambavyo ni vya kurabisha. Nilikwambia juzi ile issue ya Zari kuweza kuposti mkono wa jamaa, ili inawezekana ikawa ni trick ambayo inaweza ikawa ni story ya kuweza kuwatoa watu kwenye lamani ili wao wakija kurudi warudi na gia nyingine, lakini wengi walishindwa kunielewa kile ambacho nilikuwa nakizungumza na nilimaanisha nini. Sasa issue ambayo wameifanya wawili hawa, naweza nikasema moja kwa moja jambo hili kiukweli kwa upande wa mashabiki wao wataenjoy na watafurahi sana, kwa sababu issue hii ilikuwa ikisubiriwa kwa muda mrefu sana. Na kiupande wangu naweza nikasema mashabiki wengi nimekuwa nikiona wakiendelea kutoa maombi yao na hata kuweza kuwaombea wawili hao, watu wakidai kwamba kwa nini Zari na Diamond Platnumz msiweze kurudiana ili muweze kulea familia. Sasa jambo hili naweza nikasema hii ni kama breaking news au exclusive, kwa sababu wengi walikuwa hawalitambui jambo hili, na moja ya watu ambao wameplay part kubwa kuweza kuhakikisha jambo hili linarudi basi ni bibie Sandra, kwa maana ya mama yake mzazi na Diamond Platnumz. Lakini kabla ya yote naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification, na hapo utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu wakati tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Bwana, sasa achana na stori zote ambazo zilikuwa zikizungumzwa mjini, lakini stori kubwa kwa sasa ni kuhusiana na mrembo bibie Zari is the Boss Lady na mtu mzima Diamond Platnumz, ambao wawili hawa iliwahi kusemekana kwamba ni moja ya couple gold ambazo ziliweza kufanya vyema zaidi siku za nyuma. Sasa jiulize, kwa kipindi hiki tena wameamua kurudi kwa mara nyingine, nini kitatokea? Kwa sababu wengi wamejaribu kuwa na maoni tofauti kwamba bwana, watu hawa kwa sasa mahusiano yao hayana nguvu, lakini mwisho wa siku naweza nikakwambia wawili hawa wapo serious kwenye kile kitu ambacho wanakifanya, kwa sababu mpaka hivi sasa tunavyozungumza tayari wamekwisha amua kuweka bayana sasa mahusiano yao, kwa sababu wameamini kabisa kwamba mashabiki wengi wamekuwa wakiumia na kutaka kujua ukweli wa jambo hilo. Lakini ukiachana na hayo yote, Zari alianza kwa kigezo cha kusema kwamba anahitaji ushirikiano ili waweze kulea watoto wao vizuri, kwa maana tunatambua kabisa kwamba Platnumz na Zari waliweza kupata watoto wawili, Tiffah pamoja na Nillan. Sasa ni mahaba mazito ambayo yameweza kutokea kwa wawili hao, lakini pia vile vile naweza nikasema pongezi ziweze kwenda kwa mtoto wao Tiffah, kwa sababu Tiffah amekuwa akionyesha mahaba ya dhahiri kabisa kwa baba yake. Haya naweza nikasema ni mapenzi ya mtoto kwa baba, na pia vile vile baba hajawa nyuma sana, aliendelea kuonesha upendo wake kwa mtoto wake, na mwisho wa siku naweza nikasema jambo hilo liliweza kuwakutanisha tena kwa mara nyingine jijini Dar es Salaam, Zari is the Boss Lady pamoja na mtu mzima Diamond Platnumz Simba. Licha ya kwamba Zari siku za nyuma alikataa kabisa kuweza kutokea na alisema kwamba asingeweza kuja kwa mtu mzima Platnumz kwa sababu Simba alikuwa amefanya vitu vya kukwaza na vya kukasirisha, lakini mwisho wa siku naweza nikasema hakuna kitu kisichokuwa chenye mwanzo hakikosi mwisho, na hivyo basi wao wameamua kumaliza tofauti zao na kuweza kuonesha mahaba tena kwa mara nyingine. Lile ua ambalo aliliposti Zari, kama una kumbukumbu vizuri, ilikuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa pili ya mwaka 2018, takriban sasa miaka mitatu imepita. Sasa kwa mara nyingine siku ile ile wawili hao wanaonekana sasa wanaenda kuonesha mahusiano mengine ambayo wengi waliyasubiri kwa hamu na kwa muda mrefu zaidi, lakini kwa sasa naweza nikasema mahusiano hayo usitegemee kwamba unaweza ukayavunja kirahisi kiasi hicho, kwa sababu wawili wanasemekana kwamba wawili wakiachana Watakaporudiana basi mahusiano yao huwa yanakuwa na nguvu tofauti na vile ilivyokuwa awali. Hilo pia halipingiki, lakini wataalamu wa masuala ya mahusiano wanakwambia Zari na Platnumz ni watu ambao wamekuwa wakipendana siku nyingi, lakini wamekuwa wakioneana aibu na kuvungiana. Wakati mwingine wamekuwa wakijaribu kuweza kupotosha umma kwamba hawapo katika mahusiano, lakini mwisho wa siku jambo hilo lazima lionekane, kwa sababu hawa ni ma celebrities, lakini pia vile vile wamekuwa na ushawishi katika jamii, watu ambao wanawafuatilia ni watu wengi zaidi. Kwa hivyo kitu chao lazima kikifanyika kiende viral zaidi, na ndio maana juzi kati baada ya Zari kuweza kuposti picha ile, japo kwamba hakuwa amezungumza kitu chochote, na mimi nilikuletea kuwa makini, kwa sababu unaweza ukazungumza kuhusiana na Zari na akakushawishi kabisa uone kwamba hakuna uwezekano wa yeye kuweza kurudiana na mtu mzima Diamond Platnumz, lakini mwisho wa siku ukaja kutia aibu. Hayo mambo yote yanawezekana, kwa sababu hawa watu nilikwisha kueleza kwamba mambo yao ambayo wanayafanya hufanya kwa hakiri ya ziada zaidi, lakini pia vile vile hufanya kutokana na mihemko wakati mwingine. Lakini hilo pia mtaalamu wa masuala ya mahusiano alidai kwamba huenda labda Zari alikuwa amekasirishwa na kitendo cha Platnumz kuweza kuposti au kuelekea nchini Kenya. Sasa kama alikasirishwa kweli, moja kwa moja Zari ameamua kumaliza tofauti zao, kwa sababu siku zote wanasema wawili wakipendana huwezi kuwatenganisha tena. Na Mama Dangote pia aliwahi kuwa siku zote akiwa akiojiwa anakwambia mtu ambaye ataolewa na Platnumz yupo, kwa sababu ni jambo la muda tu. Na Uncle Shamte aliwahi kusema Mwenyezi Mungu ana makusudi yake kuweza kuwakutanisha wawili hao, na ndio maana siku zote mambo yao yamekuwa yakiendelea kuwa vizuri zaidi. Lakini ushirikiano ambao amekuwa akionyesha Zari the Boss Lady katika kazi za mtu mzima Diamond Platnumz ndicho kitu ambacho naweza nikasema ni jitihada kubwa labda ziliweza pia kutumika kuweza kurudisha mahusiano yao pale ambapo yalikuwa yamefia, na kuona kwa namna gani sasa mahusiano yao yanakuwa na nguvu kama iliyokuwa awali. Kiupande mwingine naweza nikasema nimekuwa nikiona maoni ya mashabiki mbalimbali, wengi wakidai kwamba na kusema Diamond Platnumz, kwa nini usimrudie mwanamke wako Zari the Boss Lady? Kwa sababu wengi wanaamini Platnumz pamoja na Zari walikuwa ni watu ambao wanaendana, na hivyo basi imekuwa ni rahisi zaidi hata kuweza kuona maoni mbalimbali ya wadau ambayo wamekuwa wakionesha interest zao kuweza kuwasaidia watu hawa ikiwezekana warudiane, kwa sababu wanaamini kabisa kwamba kitu ambacho amewahi kukipitia Diamond Platnumz kuweza kukaa mbali au kuweza kukosa malezi ya baba, pia watoto wake hawastahili kuweza kupata kitu kama hicho. Kwa hivyo maombi mengi yalikuwa yakijaribu kuweza kugusa sehemu mbalimbali na kuweza kuona ni kwa namna gani sasa watu wanaweza wakawa na mchango katika maisha ya Platnumz, kwa sababu yeye amekuwa akiplay part kubwa zaidi katika maisha ya watu wengine na amekuwa akiwasaidia katika shughuli mbalimbali. Kiukweli naweza nikasema Simba atabaki kuwa Simba, na Simba hajawahi kufeli hata siku moja, kwa sababu vitu vyake anafanya kwa umakini, lakini pia vile vile amekuwa ni mtu ambaye hakubali kurudishwa nyuma. Sasa jambo hili naweza nikasema linakwenda sasa kurudisha ile issue ambayo ilikuwa ikizungumziwa na wengi wakisema kwamba kwa nini Simba usirudiane na mwanamke wako, mbona kulikuwa kuna bondi nzuri zaidi. Sasa just imagine kwamba ile bondi ambayo mlikuwa mkizungumzia siku zote inakwenda kurudi. Mahaba kama yote, upendo kama wote, unahisi ni nini hasa kinakwenda kutokea baina ya wawili hao? Drop comment yako sehemu ya comment section. Lakini moja kwa moja kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na mabaki nasi. Asante sana.